Engineer Juma Hamsini ndio mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Serengeti. Kama mlivyoomba hapo mwanzoni, mmemsikia waziri mkuu alipokuja kwenye kampeni, amepongeza ujenzi wa hospitali na ametoa ahadi mbalimbali kuhusiana na sekta ya afya kwenye wilaya yetu. Kwa kweli, kwanza nimshukuru yeye mwenyewe waziri mkuu kwa sababu yeye pamoja na makamu wa rais ndio walitembelea hospitali hii mwanzoni kabisa ikiwepo magofu. Na hapa tuliposimama kwenye korido, yeye hapa alitembea pakiwa na nyasi tu na akafika mpaka kwenye theater yetu. Kwa hiyo yeye ilikuwa ni chachu, na siku alivyoona kwenye television kwamba hospitali yake imeanza kutumika, na yeye alichangia milioni 10 na makamu wa rais alichangia milioni 5. Lakini pia walitupa heshima kubwa kwenye taarifa za habari, kwenye matangazo, hospitali yetu ndio ilikuwa kioo. Lakini sio tu hospitali, hata maabara zile za kisasa za shule za sekondari, maabara ulikuwa unaiona ni ya shule ya sekondari Mugumu. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wetu, lakini pia nimshukuru mkuu wetu wa mkoa ndugu Adamu Kigoma Ali Malima pamoja na mkuu wake wa wilaya ndugu Nurdin Babu. Hawa wamekuwa ni watu ambao wanatusukuma sisi katika shughuli za maendeleo. Lakini hapo ukiona tuna wodi mbili hizi mpya zinajengwa hapa. Hii ni wodi ya kina mama kwa magonjwa tofauti tofauti, lakini ile ni wodi ya kina baba ambayo ni ya magonjwa tofauti tofauti. Hizi wodi zinachukua wagonjwa karibu 80 kila moja. Sasa unakuta hapa ina maana watu 160 wanaweza kulazwa kwa mara moja. Hii ni serikali imetuletea zaidi ya milioni 500 ambazo tumezitumia kujenga wodi mbili na nyumba ya watumishi kama ulivyoiona kule juu ni ya 2 in 1. Yenyewe iko katika hatua za mwisho kabisa za kumaliziwa. Lakini pia tuna mochwari yetu, mochwari kubwa ambayo itakuwa inabeba majokofu zaidi ya 6 ya miili 6 6. Kwa hiyo 6 mara 6 ni 36. Lakini pia ina vyumba viwili vya kuoshea maiti na kufanyia postmortem. Kwa hiyo ni maabara, I mean, ni mochwari ambayo ni mchoro wa kitaifa. Kwa hiyo ukienda kwenye hospitali yoyote ambayo inajengwa kati ya zile hospitali 28 mpya na zile 67 za awali, utakuta lazima kuna mochwari kama hiyo ambayo ni tunasema mara tatu zaidi ya mochwari ambayo ipo kwenye kituo cha afya Nata. Lakini pia unaona kuna kichomea taka pale. Mtu akiona anaona kale kajumba kanini, ni kliniki au ni kitu gani? Hapana, ile ni sehemu maalum ya kutupa uchafu, kwa maana kutupa uchafu yale makondo ya nyuma kina mama zetu baada ya kujifungua, lakini pia kuchoma ule uchafu ambao una athari ukiwekwa kwa jamii, unachomwa pale na majivu yake yanafukiwa pale. Square meter au ukubwa wa majengo haya ambayo tumejenga majengo mawili haya na mochwari pamoja na nyumba ya watumishi, ukiangalia tu peke yake hii ni sawa sana vituo vya afya viwili. Kwa mfano hili jengo lilokuwa hapa nyuma yetu, mbili mbele yetu, limetumia bati zaidi ya 81 na hizi bati ni za mita 10 10. Sasa bati ya mita 10 ni sawa na bati tatu za kawaida. Kwa hiyo hapa zimetumika zaidi ya bati 240. Lakini pia hata jengo letu ni imara, unaona tofali zimelala. Tumezoea tofali kuzisimamisha. Kwa hiyo tuna imani jengo hili linaweza likatumika kuanzia miaka 20 mpaka miaka 50 kuja kufanyiwa ukarabati. Lakini sisi tulihakikisha fedha za mafundi zote tunazitenga ili mafundi wetu wanapo raise madai au certificate basi wanalipwa. Mwaka huu wa fedha sisi tumetengewa jumla ya bilioni 1 na milioni 150 kama fedha za maendeleo. Milioni 150 ni kwa ajili ya zahanati tatu: zahanati ya Koreri, zahanati ya Motukeli na zahanati ya Nyambureti, ya maana kijiji cha Nyambureti. Kule ni kwa ajili ya kumalizia na kujenga nyumba ya watumishi at least moja, angalau mganga mfawidhi akae pale kituoni.